Kaangu,
Naam.
nimekuita hapa na jambo nataka nikuulize.
Jambo gani?
Nimeshtakiwa na mke wako. Nataka nikuulize kama ni kweli au la.
Mke wangu mimi.
Usinifiche kitu hata kimoja.
Mke wangu mimi.
Mke wako wewe ndio.
Mke wangu mimi.
Mke wako wewe.
Na niulize.
Hivi wewe kaka, ni wa kutembea na wapangaji wako humu ndani?
Mimi nitembee na wapangaji?
Ndio.
Hapana, sio kweli.
Ni kweli. Sasa mke wako ndo macho hapa. Ndo huyu huyu.
Ah,
Ndo huyu huyu dada unaotembea naye wewe.
huyu dada alikuwa anaomba kazi.
Na naomba kazi ndo kushikishike kola.
Ina maana mke wangu mimi anakuja kukwambia wewe.
Ndio.
Mke wangu mimi?
Ndio.
Sawa. Nimekuelewa.
Kama ni kweli hiyo tabia unaomba uiache.
Sawa, nimekuelewa. Ila nitaongea naye tena.
Sawa.
Ah, karibu shoga yangu.
Asante shoga.
Jamani, kawaida mbona?
Sasa shemeji,
Yaani nimeenjoy sijapata.
yani wewe ulivyo, yani sasa nadhani utakuwa umepata majibu ya kuona kwa nini kwa mke wangu sikai sana na kuja kukaa huku. Huku kuna vitamu, huku mshanga tunanilea.
Kuna maneno.
Kwa haya nilojionea.
Na naomba ulioyaona hapa usiyabebe ukayapeleka kule, utanivunjia ndoa yangu.
Anahitaji. Yaani anatoka hapa hataki maneno kule. Sinamuua jamani. Yaani wewe na nani bwana Natania. Wewe mbona umechukia hivyo ghafla? Natania. Ah, si unajua mambo ya mapenzi na yeye Natania. Tunajua, lakini uzuri ananifahamu vizuri.
Basi sawa, usichelewe.
Haya, shemu.
Narudia, ya hapa yaachie hapa.
Haina shida.
Mimi nimetekwa mwenzako.
Haina shida.
Mke wangu anajua nipo kazini na mama.
Haya basi mami.
Kuweni na amani jamani.
Haya.
Haya kwa heri.
Haya bwana, ila sasa.
Haya jamani.
Wewe kutosha kabisa mpaka ukaona uende ukaambia dadangu.
Yaani mume wangu unapopiga,
Ina maana umeona haya mambo kuongelea ndani haitoshi mpaka uje umwambie dada yangu. Ilikuwa ina maana gani kumwambia dada yangu?
mimi nimeongea na dada yako kwa sababu mimi amenichosha mume wangu. Nimeongea na wewe mara ngapi? Uniambie ukweli, yule binti unatoka naye utoki naye?
Ukweli gani unaotaka nikwambie? Na nilikwambia kabisa yule binti alinisimamisha, alikuwa anaomba kazi.
Sasa wewe kinachokupanishika ni nini?
Haya, unakuja kumwambia dada yangu mambo yetu, unaambia yeye ya kwake anakwambia, ya kwake na mume wake anakwambia.
Nasemaje? Kinachokupanikisha ni nini? Wewe si unatoka na yule dada? Mbona una paniki? Mbona una paniki sasa? Mimi nimemshirikisha yule ni ndugu yako. Napaswa kumshirikisha. Wewe kinachokufanya unune ni nini? Eh?
Yeye mambo yake na mume wake atakwambia.
Ataniambia kama ikimzidi.
Atakwambia yakimzidi kitu gani?
Si ni ndugu yako
Mama na baba,
Ah.
lakini.
yaani nyie kila siku mama.
Kelele, mama na baba kitu gani? Rudi uende ukajisomee kule.
Kumbe si ulikuwa unasoma, kinachokutoa nje ni nini?
Sasa mimi nitasomaje mnapopiga makelele nitasomaje?
Kwa hiyo unatakaje?
Ndo mnyamaze.
Wewe mtoto. Sawa, rudi ndani nenda kajisomee, sawa? Sawa baba? Ah.
Ameyataka babako huyu. Si umeona sasa hadi mtu.
Taka kitu gani? Mimi naondoka. Nikirudi utakuja kunitambua.
Hebu kwenda, mimi usinitishe bwana. Uyavuruge mwenyewe afu uje unikoromee hapa. Ah.
Anti, nakusikiliza.
Nimekuita hapa. Kuna jambo tu nataka nikuulize na unihakikishie. Mimi siwezi kuona watu wanagombana ndani kwa sababu yako. Na ninajua wewe ni mtoto mdogo sana kwangu. Kwa hiyo hapa nataka uniambie ukweli tu.
Mi mbona sielewi ni jambo gani hilo?
Nataka uniambie ukweli. Unatembea na kakaangu au utembei naye?
Mi sitembei naye.
Basi ndio hicho tu nilichokuitia. Kama unatembea naye ni wewe mwenyewe, kama utembei naye sijui wewe mwenyewe. Ila kitakacho kutokea baadaye usije ukatutafuta.
Mi sitembei naye. Na unavyosema kwamba chochote kitanitokea, mi nitakabiliana nacho.
Ah, basi sawa. Ndio nilichokuitia hapa kuuliza. Sawa.
Mtoto si amelala au alienda kusoma. Line. Line.
Abe,
Mlango uje mara moja. Ah, mwanangu. Mwanangu, ulikuwa unafanya nini?
nilikuwa nasoma.
Unasoma. Ila mwanangu, unajua muda ule ulivyotukuta na babako pale tunaongea. Haya ni matatizo tu ya kifamilia mimi na mume wangu. Sawa? Lakini mwanangu, Uliongea kitu cha maana sana. Ni kweli tulikuwa tunapiga leo kelele sana, lakini sio lengo letu sisi kukutoa kwenye mudi ya kusoma. Sawa? Yaani maana hicho kitu ambacho umekizungumza mimi na babako wote kimetugusa. Maana huu ugomvi ulikuwa huna sababu. Si ndio mwanangu? Ehe, kwa naomba hili bwana lisikuathiri kabisa kisaikolojia. Haya yameisha, haitajirudia tena. Sawa?
Ndiyo. Lakini mama, msio mnagombana mara kwa mara. Maana mimi mkiwa mnagombana na majirani wakisikia shuleni nasema sana.
Tumekuelewa mwanangu. Yaani hili swala halitaka lijirudie. Yaani haya yote yalisababisha baba yako, lakini tumeshaongea na babako yote yameisha. Sawa mwanangu? Wala hata usijali. Umeelewa eh? Na hao wenzako wanaokusemesha huko nje, huko njiani, huko shuleni, waambie tu yatapita haya. Sawa? Waambie sisi tuna amani, ni kwamba tu kidogo tu, lakini sio kwamba ni kila siku. Tunaelewana? Sawa mwanangu? Na basi ukaendelee kusoma, ngoja mimi nikapike.
Habari, mimi ni afisa salama kutoka kituo cha kati.
Nzuri kaka.
Kuna mtu tunamtafuta kwa muda mrefu sana, tumemtagi kwenye simu. Nahisi unamfahamu? Mfahamu. Sasa huyu anahusika na kuuza madawa ya kulevya na anatumia silaha. Sasa wewe ili uwe huru kwa usalama wako, kwa hiyo tunaomba tupeleke kwa huyo mhalifu.
Sawa.
Mimi nilipokupa ile ishara nilihisi kabisa utanielewa. Yaani hadi naondoka nikasema ile ishara utakuwa umeelewa kweli. Sasa sikia nikwambie. Mimi nataka tuondoke twende tagesti.
Guest.
Sasa nataka twende wapi na twende zetu guest tukajiachie leo nini? Si unajua
Utaninunulia zawadi?
kile unachokipenda.
Mikuko.
Kuku, yani chips nini kila kitu yani. Kweli tunataka leo ndio
Ha! Pumbavu zenu nyie. Mlijua vile visigino sigino vyenu kule mnavyopeana peana vile vishara sitovijua eh? Nimewakamata. Cheki visura vyao leo.
basi kwanza nikwambie.
Vidogo kama pilitoni. Sasa subiri.
Wewe unapiga vipi?
Napiga picha ndio. Yaani ni kama ushahidi.
Sasa tuyamalize.
We, unaenda wapi?
Wewe nini naenda wapi kitu gani? Unataka kuvunja ndoa yangu, si ndio?
Eti unataka kunivunjia ndoa yangu, si ndio?
Wewe si ndio ulinitongoza mimi? Niache.
Wewe.
Muone vile. Maana.